Wangu, karibu katika stori za Masawa Town, na leo hii tunaye star maarufu sana jijini Dar es Salaam, Tanzania kwa ujumla. Lakini tu kabla tujaende naye, nikwambie tu kwamba mimi ni nahodha wako wa town Ali Doni, sambamba na Chuchu Msham, kwa pamoja tunakwambia karibu tuungane. Unaweza kutupata sisi kupitia katika website yetu ya www.wabantuonline.co.tz, lakini pia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, andika tu Wabantu Online unaweza ukatupata, na bila kusahau katika YouTube channel yetu ya Wabantu TV unaweza ukapata stori hizi na stori nyingine mbalimbali.
Bana, mimi kwa majina ambayo nimepewa na wazazi wangu naitwa David Paul Mwaifuge, afu nikajiongezea kale kacheo pale nikajiita King David Paul, chui wa taifa aka the Tz Tiger.
David, una lafudhi fulani hivi kama ya watu kutoka pwani. Wewe ni Mpemba mzee?
Hapana mzee, mimi sio Mpemba, lakini tatizo langu ni kwamba ni mtu wa kunukuu. Yani waga nikikaa na watu kadhaa kwa muda fulani waga na nukuu, yani najikuta na copy vitu. Kwa hiyo watu wengi wanaamini hivyo, mimi ni either ni Mpemba au ni Mtanga, lakini kimakabila halisi ya wazazi wangu, baba yangu mimi ni Mnyakyusa mtu wa Mbeya, kwa mimi ni Mnyakyusa, lakini mama yangu ni Myao au Makonde. Kwa mimi ni Nyakyusa na Makonde. Angalia hata anayetazama amini ndio hivyo.
Yaani katika tamthilia hii ambayo inaendelea Azam 2 unacheza kama Salum, lakini pia kuna ndugu yako pale ambaye ni brother yako Bwana Seifu.
Wale Bwana Salum na Bwana Sefu ambao mnawaona katika Uhuru na Gharama Zake, wale wote ni mtu mmoja na ni mimi mwenyewe.
Acha masiara.
Nakwambia kweli, yani wale wote ni mtu mmoja. Sasa ina maana hutaki kuelewa au unataka ueleweshwe vipi? Aliyekueleza ndiye aliyesimama ndio anayeongea salala.
Safi. Lakini kuna lafudhi fulani hivi ambayo unaitoa, na kama ulivyosema kwamba wewe si mtu kutoka kule visiwani, ni mtaalamu wa kuibia ibia.
Naam.
Unawezaje kuiba kila kitu, mazingira, miondoko na hata matamshi, unawezaje?
Unajua ndo sana na usanii ndipo unapokuwa. Lazima uwe creative. Alafu at the end of the day unajaribu kuangalia wale watu ambao unataka kuwafikishia ujumbe ni watu wa namna gani, wa mazingira gani, na zile character ambazo unapewa kucheza ni za tabia gani. Kwa hiyo una wajibu ili mtu aweze kuvipata vizuri vile vitu, maana lazima umpe katika style ambayo unajua itamfikia zaidi.
Uhuru una gharama. Kwa nini uhuru una gharama?
Kwa sababu mzee, ukweli uko hivyo, yani kwamba siku zote unapotaka kukipata kitu kizuri lazima kuwe na costs. Mimi niliamini sina sehemu nyingine na fit zaidi ya kwenye film industry. Mimi niliamini ni actor toka nilivyoanza kujitambua mpaka nakufa nitakufa actor. Lakini kwa sababu tu mzee wangu alishajua kwamba zile scandals za wasanii wengine na kitu gani, hakutaka mimi nije kuwa actor. Kwa sababu akajua ndo mwanzo wa kuharibikiwa, ndo mwanzo sijui labda kuvuta bangi, ndo mwanzo wa kupotea, respect haitakuwepo, umeelewa? Na ilifikia point kiukweli tulikuwa na ugomvi mkubwa mimi na mzazi wangu, kwa sababu aliniambia kabisa kama wewe unaingia kwenye sanaa, mimi nitabakia babako wa kukuzaa tu. Umeelewa? Sitaki uharibikiwe kwa sababu najua unaenda kuharibikiwa. Lakini kwa sababu mimi nilijua kwa nini anasema vile, na nilijua kwamba sio lazima ukiwa msanii basi utakuwa muhuni. Unaweza kuwa msanii na bado ukawa mtu ambaye mwenye tabia zako zilizonyoka za jamii ambayo naelewa. Kwa hiyo nikaforce kufanya, lakini nashukuru Mungu mwisho wa siku alikuja akaona mabadiliko, akaona kwamba ni mtu ambaye graph inaenda vizuri, na at the end of the day akafuta ile laana aliyokuwa ameweka. Na mzee akanambia, sikio mzee, nilichanganyikiwa sana, babangu ananiambia bana, sikia, hebu movie zote ambazo amefanya nitazinunua, alafu nataka nizitazame. Kwa the end of the day mzee alikuwa amekaa anaweza kuleta wageni wakati kama angalia mwanangu anafanya, mwanangu anafanya kitu ambacho mwanzoni nilikuwa naona hakiwezekani. Kwa ile gharama ya uhuru ambayo nilipewa, maana niliambia baba nafanya, lakini nitakuwa hivi. Kwa mimi niliuchukua ile nikaamua nifanye. Umeona, at the end of the day gharama zake ndo zile za kununiwa, maana nilikuwa nanuniwa na mzee. Unaelewa? Kwa at the end of the day alivyoona matunda yako vizuri, bado niko kwenye misingi yangu na nini, basi nikawa nime achieve kile kitu ambacho kilitakiwa kipatikane.
Kuna baadhi ya wasanii wanalalamika kwamba soko la filamu nchini Tanzania sio zuri. Kwa upande wako nyinyi mnalionaje labda soko hili la filamu kwa hapa?
Mimi ukiniambia kuhusu soko la filamu, mimi naamini soko la filamu lipo, ni kwamba tu hatuja unajua mistake kubwa iliyopo ni kwamba unaangalia mbona filamu za nje zinatazamwa kwa kiasi kikubwa sana, ukiacha tu tamthilia, filamu kama filamu, na watu wanakaa wanaangalia movie gani inatoka na ukuta wanajaa kwenye maole ya sinema na nini, mbona zinatazamwa. Issue tu ni kwamba mimi naamini kabisa feli ambayo sisi tuko nayo iko kwa sisi wasanii wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu at the end of the day tunashindwa kukaa. Unajua sinema nzuri bro, kitu kizuri ili kitoke lazima kiwe kimetoka ndani ya jamii ambayo mtu anaishi nayo. Kwa hiyo ili uweze kutengeneza kitu kizuri lazima ukae vizuri na jamii yako, ndio utagundua, kwa sababu jamii ndio ina yale mambo yote ambayo sisi tunaigiza na tunaleta mbele ya TV.